Unaweza ukanikubalia mimi kuwa rafiki yako, na najua unaelewa namaanisha nini nikisema nahitaji kuwa rafiki yako wa karibu zaidi. Okay, basi mimi nikuache. Uwe na wakati mwema. Bye.
Nisikilize. Wewe ndo mnampoteza mwanamke wangu. Nyinyi wanawake wa hivi. Mimi kwanza Amina hana tabia za kuvaa nguo za hivyo. Kwanza rafiki gani unavaje vaje unaenda kwa watu hivyo wewe? Alafu anakuachacha vipi sasa? Mimi nakuamini vipi labda eh? Hebu nionyeshe labda nionyeshe basi nionyeshe hata receipt basi mkuja na mimi niweze kukuamini kwamba ni mtu wa labda mkuja hapa kwa amani labda hapa. Wewe sio mwizi kweli wewe?
Na niko tayari hata kuolewa na wewe kwa sababu nakupenda, lakini kuna kitu kimoja kinanitatiza sana. Unadhani kakaangu akijua kazi unayofanya atakubali mimi niwe na wewe?
Mbona 2000 tena ndugu yangu?
Sasa ndugu yangu ulitaka nikugaie shilingi ngapi?
2000? 2000 ndugu yangu, kwa kazi kweli hii yote niliyoifanya hii, makopo yote yale, angalia. Huku kote nimejaza ndugu yangu, tena kazi yenyewe hii ni ya kuchambua. Utoe huku machafu yaweke hivi. Da ndugu yangu 2000 kweli bosi.
Kila alfajiri naamka mapema, mtaa kwa mtaa natafuta riziki tena. Makopo mabegani, jua lanichoma, lakini moyo wangu bado haujakatika. Watoto wanangoja nipeleke chakula nyumbani, hakuna cha ziada mezani kula. Nikipita watu wengine wanacheka, wajui mzigo ninaoubeba. Machozi yananitoka kimya kimya, lakini naificha huzuni ya dunia. Nimeanguka mara nyingi njiani, bado nasimama kwa nguvu moyoni. Mimi ni muuza makopo, napambana kila siku, ingawa maisha yamenipa majaribu mengi huku sitakata tamaa, nitashinda siku moja. Maumivu ya leo yatakuwa historia. Muuza makopo, ndoto bado hai kwenye giza la maisha, bado natafuta mwanga wa kweli. Nikianguka nainuka tena kwa imani, najua kesho yangu itakuwa bora zaidi. Mvua ikinyesha bado nipo barabarani, nikikusanya makopo kwenye kona za mjini. Viatu vimechoka, nguo zimepauka, lakini matumaini bado hayajafa. Nawaona wengine wakipita kwa magari, mimi nasukuma maisha kwa miguu zangu hizi. Lakini naamini Mungu ananiona, kila jasho langu lina thamani mbele yake. Na kama dunia itanigeuka, sitakubali ndoto zangu zife bure. Kila kopo ninalokota leo ni hatua moja kuelekea kesho yangu. Mimi ni muuza makopo, napambana kila siku, ingawa maisha yamenipa majaribu mengi huku sitakata tamaa, nitashinda siku moja. Maumivu ya leo yatakuwa historia. Muuza makopo, ndoto bado hai kwenye giza la maisha, bado natafuta mwanga wa kweli. Nikianguka nainuka tena kwa imani, najua kesho yangu itakuwa bora zaidi. Makopo mikononi, matumaini moyoni. Safari ni ngumu, lakini sitasimama njiani. Siku moja nitatabasamu kwa ushindi.
Amina, pole sana. Sasa naelewa wakati unaopitia. Kwa haya niliyoyaona, kumbe mume wako ndo yuko vile. Ah, aisee, pole sana rafiki yangu. Lakini mimi nikutoe wasiwasi. Mimi na imani mume wako atakuja kubadilika. Kwa hiyo endelea tu kuvumilia. Nina imani mume wako atakuja kubadilika na atakuja kuwa mtu mzuri unayemtaka wewe. Si tena wewe unaamini hivyo?
Ndiyo, imani yangu ni kubwa sana juu ya mume wangu. Alafu mbona ni kawaida? Pale mbona hajafoka? Pale hajaongea kabisa. Vikimcharuka yule ananitukana mwenzio.
Akiamua ananipiga, ananisema, ananidharau. Yaani ni maisha ambayo nayapitia kila siku. Lakini nimezoea, kwa hiyo wala sioni ajabu. Ila pole kama nimekufanya ujisikie vibaya.
Hapana. Ila unajua nini Amina? Watu huwa wanasema ukiona machungu yamezidi au ukiona maumivu yamezidi, ujue ni dalili mojawapo ya kuzaa. Mimi na imani kuna jambo zuri sana linaenda kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo endelea kumtumainia Mungu, usije ukakata tamaa. Yaani kitu kibaya ni kukata tamaa, wala usiwe na manunguniko mbele za Mungu. Mungu amekupa majaribu kwa sababu amejua wewe unayaweza. Kwa hiyo ni lazima utashinda.
Hata mimi na imani nitashinda, kwa sababu nilipotokea sio hapa. Tumetoka mbali sana. Nimevumilia mengi mno. Sawa. Kwa hiyo mwanzo pale nilikuwa naona ni ngumu sana kuyahandle haya mambo. Lakini sasa hivi nimekuwa konki. Yaani anaongea, ananipiga, analia, nikimaliza hapo nanyamaza, nafuta machozi, namuomba msamaha hata kama makosa kwake mimi najishusha. Basi na mume wangu kitu anachokipenda yeye ni kujishusha. Yaani nikijishusha kesi imeisha.
Kwa kweli na furaha hatimaye namuona mwanamke jasiri ambaye nilikuwa namtaka. Safi kabisa.
Na mwanamke jasiri huyu ametengenezwa na wewe. Hakuna mwingine aliyemtengeneza huyu mwanamke isipokuwa wewe hapo.
Wow. Basi twende, endelea kunisindikiza mimi nife.
Poa.
Na.
Subala heri mpenzi, waonaje hali yako?
Nipo vizuri mpenzi, najisikia amani.
Waonaje mapenzi, nyumbani utoke hapo.
Huko nitoke hapo, vurugu mechi hatari. Mama, hem tuendelee bana.
Haya.
Unajua sijui niseme nini juu yako kiukweli, kwa sababu unanifanya nijisikie amani sana. Sio amani tu, hivi vitu, huu utundu unaonifanyia mama, mimi sijawahi kufanyia popote pale toka nizaliwe mimi, wallahi na hapo kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mama we, hem niambie, umejifunza wapi uturi kama huu?
Haya ndo mambo ambayo wanawake wanatakiwa kuwa nayo. Yaani mwanaume anatakiwa umfanye kama mtoto. Sio mwanaume unampa heka heka mara huku mara kule. Mwanaume anahitaji utulivu. Sijui unanielewa?
Mashallah. Acha ninenepe miahe. Twende mama, twende. Yaani unajua mama, tuendelee. Tuendelee kazi na dawa au unasemaje?
Usijali baby. Yaani na hapa bado. Yaani ndo kwanza naanza. Yaani kuna mambo kama mie hivi bado sijakuonesha. Yaani nahisi nikikuonesha yote, mbona utahamisha mabegi utamsahau Kagura wako.
Sasa mama, hilo swala la kuamini, swala la kuuliza kweli. Mimi hata sasa hivi natamani kabebe virego vyangu vyote nivilete hapa nihamie moja kwa moja. Hivi unajua vitu vinavyonifanyia mwanamke hajawahi kunifanyia hata siku moja. Yaani mwanamke muda wote ni mama kujipara, muda wote ni kujipodoa podoa. Sasa hii makeup yenyewe namkubali sasa. Mimi sijawahi kumsifia hata siku moja, anakuwa kama sokwe sasa. Na wigi akivaa sasa kama mwanasesere vile. Tuendelee mama, tuendelee.
Hebu tuachane naye bana. Yaani hapa nataka tumalize alafu tuhamie ndani. Yajayo yanafurahisha.
Mama we. Ha, nipe we nini mimi Neli jamani. Ah! Ha. Aha, acha nenepe mie. Acha nenepe mie. Huu mwili unenepe. Ah we.
Hey. Hivi baby ushakusikia hii? Hivi ushasikia mtu anogeshwa na mdalasini?
Jamani.
Maana sio jina, anataja mpaka ubeni.
Acha we.
Tena kiumwa huwaga ataki nini? Anachokitaka kuniona mimi.
Sasa mama, nishawahi kuviona wapi hivyo vitu na kata sasa hivi unanionyesha bana? Hebu acha zako bana. Jamani.
Alvin, haina haja hata ya kufika huko kote. Kusema ukweli, hata mimi najaribu kuvaa viatu vyako. Hivyo unavyomsaidia dada yako, hata mimi natamani kumsaidia. Tunateseka kutafuta pesa ili tusiteseke kwa vitu vinavyohitaji pesa. Alvin, naomba unielewe.
Unateseka nini Ngalipa? Tunateseka nini mimi na wewe? Mimi ndo nateseka Ngalipa. Nateseka kama mwanaume. Natafuta hela yangu ya halali. Sio wewe unatafuta hela kwa kutumia damu za watu. Hela chafu. Una enjoy nini? Unafurahia nini maisha kama kudhulumu mali za watu ndio wewe una enjoy? Unapendeza, unakula kwa mali za watu. Alafu unaniambia unateseka kama mwanaume? Upoje ndugu yangu wewe? Umepatwa na nini? Eh? Acha nipitie maisha magumu, lakini sio kuweza kufanya kazi kama hizo. Siwezi kabisa kumwacha dadangu mimi ateseke wewe. Unanishauri vitu gani hivyo wewe Ngalipa?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, sio kwamba nafanya hivi napenda. Laiti ungekuwa umeingia kwenye nafsi yangu mimi ukaona nafsi yangu jinsi ninavyosema kuhusu hizi kazi, sidhani kama ukizungumza au unayozungumza. Najua, na ndio maana mimi nasimama huko ambapo unasimama. Kosa langu mimi liko wapi hapo?
Niingie kwenye nafsi yako Ngalipa, kati aliyakuwa taswira yako inaonyesha kabisa dhamira yako wewe. Hebu ulipata hata dakika 5 tu za kufikiria mimi nikitoweka kwenye hii dunia dadangu ataishije? Eh? Dakika 5 tu. Dakika 5 ulipata hata hiyo nafasi ya kufikiria kwenda kunishauri mimi nikafanye kazi kama zile? Eh? Ngalipa, acha niokote makopo haya haya, nichekwe, nifadhaike, nizalilike, lakini nipate hela yangu kwa halali, niendelee kuishi kwa amani na mimi na dada yangu, kuliko kuishi mimi kama popo. Nakaa mtu wa kutoka usiku tu, mchana sina nafasi tena kwenye uraia wa watu. Siwezi kuishi maisha hivyo ndugu yangu, utanisamehe.
Tufanye kazi zenye maslahi Alvin. Kwa kufanya hivi itakuwa umemsaidia dada yako kumpa ile furaha ambayo ulikuwa unaipambania miaka yote. Lakini usipofanya hivi, utafanya dada yako aendelee kujutia siku zake zote za maisha yake. Tufanye tujitoe kama wanaume, na isiwe tu kwa sababu ya uoga wetu. Tunafanya hivi kwa ajili ya watu tunaowapenda na wanaotutegemea. Itokee tu ni mipango ya Mungu, lakini sio kwa sababu ya uoga wetu Alvin.
Hem, tulia wewe Ngalipa, wewe unaongea nini wewe? Hi? Yaani dadangu afaidike na kitu gani hapo? Anafaidika na kitu gani kunikosa kaka yake? Eh? Kunikosa mimi kaka yake ndo atafaidika? Haya, naenda kufanya kitu gani ambacho kinaweza kumtibia dadangu siku moja tu? Niende nikafanye haya. Nimemtibu mimi dadangu, nimetia matatizo kwenye familia zingine. Nimetia hasara kwenye familia zingine. Nimetia majuto kwenye familia zingine. Watu wanalia, wanahuzunika, wanaumia kisa mimi kumuokoa dadangu kwa pesa ya haramu. Ngalipa, kama Mwenyezi Mungu amepanga dadangu kupona, basi atapona tu hivi hivi kwa biashara ya makopo. Atapona tu, wala sio kwa kazi hizo.
Basi sikia Alvin. Shika hii mwanangu, inaweza kukusaidia basi leo kwa leo na kesho.
Nisikilize Ngalipa, sawa? Mimi sihitaji tena pesa zako kuanzia sasa hivi, kwa sababu hizi pesa ni pesa haramu, na kama ni pesa haramu, basi hata na mimi mwenyewe zitaniharamisha. Huzipati kwa halali ndugu yangu, huzipati kabisa hizi pesa kwa haki. Siwezi kutumia pesa yenye damu ya mtu, yenye manunguniko ya mtu, siwezi. Utanisamehe, niache nife na umaskini wangu.
Kwa nini inakuwa hivi jamani? Basi angechukua tu kwa ajili ya Maya. Ilikuwa inamfaa kabisa hii.
Kila alfajiri naamka mapema, mtaa kwa mtaa natafuta riziki tena, makopo mabegani, jua lanichoma, lakini moyo wangu bado haujakatika. Watoto wanangoja nipeleke chakula nyumbani, hakuna cha ziada mezani kula. Nikipita watu wengine wanacheka, wajui mzigo ninaoubeba. Machozi yananitoka kimya kimya, lakini naificha huzuni ya dunia. Nimeanguka mara
Aha, sijui niseme nini lakini niseme asante sana. Na nikushukuru sana kwa muda wako kwa sababu sijui niseme nilichelewa wapi kuipata hii furaha hapo kabla. Mimi nashukuru sana kwa muda wako. Nashukuru kwa kila kitu ambacho umenifanyia. Na sio vitu tu, mimi naweza kusema kuwa ni maajabu, unanifanyia maajabu. Usicheke, namaanisha ujue. Kwa sababu vitu unavyonipatia kiukweli sijawahi kupatiwa popote pale. Sikufichi. Yaani ninavyovipata kwako sijawahi kupata kwa mwanamke yoyote yule mpaka nafika umri huu sasa hivi. Usicheke. Yaani usicheke kabisa, mimi namaanisha ujue. Yaani sijui najisikia vipi yani. Mimi nikijaga huku mwili wangu unakuwa mwepesi mama, kama karatasi vile. Sijui unanifanyaga nini wewe mama? Au kuna uturi uturi kidogo unanitiaga afu mimi sijui. Eti sema ukweli bana. Eh?
Pole babangu, pole. Mate amekupalia eh? Okay. Kama nilivyokuambia. Yaani hapa ndo kwanza naanza. Yaani kama ni movie basi ile ndo trailer. Bado movie kamili. Si unanielewa? Yaani kuna vitu, yaani nahisi bado kuna vitu vingi sijakuonyesha.
Mimi nadhani sina mengi ya kuzungumza sana. Lakini kama tulivyozungumza ndani. Kwa hiyo nikisema nirudie tena kuzungumza ni kama vile tunarudia rudia maneno. Umeona? Ile kiasi cha pesa ambacho nimekupatia 150,000. Mimi nafikiri itakusaidia na hizi siku mbili tatu. Halafu sasa kama nilivyokuahidi, nahitaji nikubadilishie furniture za ndani.
Nitafurahi sana. Sio unafanya zenyewe zilivyoisha zile. Alafu sasa kuhusu 150,000, mbona ni kiasi kikubwa sana kwangu? Yaani kwa siku mbili tu. Mimi nakumbuka enzi hizo, hiyo 150,000 naitumia mwezi mzima na chenchi inabaki.
Haya mama, bana budget wewe. Sawa, sasa mimi nafikiri nikuache. Tutawasiliana kwa wakati mwingine tena. Chonde chonde ninachokiomba, tafadhali simu yangu usije ukakaa nayo mbali. Nikipiga muda huo natamani uipokee. Sawa mama?
Sasa chukulia mfano umenipigia afu mwanamke wako yupo, inakuwaje?
Mimi nilishakwambia acha kuwa na wasiwasi. Alafu nikiwa na wewe sasa mimi sitaki kabisa mzungumzie mwanamke. Sipendi. Au unataka kunitoa kwenye mudi yangu eti?
Usijali bana, nilikuwa nakutania tu.
Basi sawa. Kwaheri.
Subiri kwanza. Si uache tena nikusindikize sindikize mpaka nyumbani kwako afu ndo nirudi.
Jamani, mimi nimekwambia mimi sifiki popote, hapo mbele tu. Nasubiri Bolt wangu ameshakaribia, kwa hiyo nitabolt na kuondoka.
Bana, kwani kwako pana umbali gani? Sina kusindikiza tu tunapiga story.
Usijali mamangu, sawa? Mimi nafikiri kwa wakati mwingine utanisindikiza, sawa? Kwa sasa hivi nenda kaendelea na majukumu yako, sawa? Sio leo, sio kesho. Mimi na mama tupo na tupo sana tu, sawa?
Mimi najua tu namuogopa huyo mke wako.
Nishakwambia sitaki kumtaja huyo mwanamke. Au ni nuni?
Ila usinune bana. Bye.
Okay. Bye.
Oya. Wewe. Huyo kakako nimemkuta.
Sasa kakangu, bila hata salamu kweli?
Salamu? Salamu inahusiana na nini hapa? Yaani pesa yangu mimi inahusiana vipi na salamu yangu? Nikikusalimia utanipa pesa yangu? Utanirudishia hiyo pesa? Nisikilize kwa makini. Kaka yako anipe pesa yangu. Kama atashindwa kunipa pesa, wewe ndio utakailipa hiyo pesa. Kwa sababu nyinyi ni mwili mmoja na damu moja. Nataka pesa yangu.
Sasa mimi nahusiana vipi na pesa unayomdai kakangu?
Wewe una akili timamu wewe? Hauhusiani chochote na kaka yako? Hivi unajitoa ufahamu kama pesa yangu ndio imesaidia uhai wako? Pesa yangu mimi ndio imekusaidia wewe, mpumbavu wewe. Nataka hela yangu. La sivyo leo patachimbika hapa. Mpumbavu nini wewe? Tena wewe boya, na kumind kinoma. Leo nataka pesa yangu.
Mzee, ulitakuwa nitafute mimi, sio dada yangu. Bro, hela yako haijaokoa uhai wa dada yangu babu. We ni Mungu. We Mungu wewe.
We boya nini wewe? Ulipokuja kunikopa ukampeleka dada yako hospitali, ulikuwa unajua kwamba ni hela yangu ndio imesaidia dada yako?
Hela gani wewe babu? Hela gani hiyo ambayo unaizungumzia wewe?
Sema wewe mimi unijui vizuri. Nisikilize kwa makini.
Mimi mwenyewe nini sasa? Wewe nilikuwa nakutafuta kinoma wewe mwanangu.
Au sio?
Hey!
Nataka pesa yangu.
Pesa gani? Sasa hujamjua dadangu wewe?
Mwanangu. Pesa yangu imesaidia uhai wa dada yako. Nataka hela yangu. Alvin, kwa umesahau kabisa kama pesa yangu imesaidia uhai wa dada yako, si ndio hivyo?
Ndio. Pesa yako imesaidia uhai wa dada yangu. Ila sio kwa manyanyaso brother.
Okay, nilipe basi pesa yangu. Nipatie pesa yangu.
Hiyo pesa nitalipa mimi. Hiyo pesa unayowadai nitakulipa mimi hapa sasa hivi tena. Kwa hiyo hakuna haja kuendelea kugombana hapa.
Jua alfajiri limeshamiri, mtaani toka na mbili, katikati kapuni mimi oh. Roba langu mabegani, barabarani na zurura tu mtaani, nisokuwa na thamani mimi, aibu yenu nyinyi kwangu ndo riziki yangu, inifayo mimi anipaga Mola.